As leaders from Western Kenya used the burial of veteran politician and businessman Cyrus Jirongo to reignite calls for regional cohesion ahead of the 2027 general election. At the ceremony held in Lumakanda, Kakamega County, the leaders cut across party lines and urged the community to speak with one voice in national politics, insisting that the Luhya nation must no longer remain politically fragmented. The division on whether the community will have a presidential candidate in 2027 was so clear.
The burial of former cabinet minister Cyrus Jirongo, a seasoned political mobilizer and former youth leader, became more than a farewell ceremony. It transformed into a rallying point for Luhya unity politics ahead of the 2027 elections. Leaders who spoke at the event reminded mourners of Jirongo's political influence, particularly his role as chairperson of the influential YK92 movement, where he mentored young leaders, among them President William Ruto.
If Ruto wants the Luhyas to support him in 2027, he will come afresh on fresh terms.
Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluhya wanakula. Hapana. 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 Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii. 2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza.
The position of the Luhya nation in the 2027 elections dominated the unity talks, with a clear division on whether to front a united candidate in 2027 or support President William Ruto's re-election.
Wakati huu tuko na mirengo mbili. Tuko na United Opposition, alafu tuko na huku kwingine. Sisi tunataka kuwaambia nyinyi viongozi wetu wale tumeweka mbele ya kwamba sisi kama Waluhya, mahali watachukua Mluhya kwa meza akuwe namba 2, huko ndio sisi Waluhya sisi wote tunaenda kupiga kura na hatutabahatisha.
A Luhya, a Luo must be on the table when Kenya is being discussed. Now, if you want to be number 2, declare that you want to be number 1, then you will be number 2. Lakini ukianzia number 2, you are going to be number 3, I tell you.
Tensions briefly flared during the ceremony, where Nairobi Governor Johnson Sakaja referred to Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi as the Luhya political kingpin, remarks that were met with a hostile reaction from sections of the crowd who openly disagreed and urged him to take his seat. Busia Governor Paul Otuoma also faced it rough when he tried to pin down Senator Sifuna.
Community tuko na Musalia Mudavadi ako mbele yetu, tuko na Wetangula. Hao ni viongozi wetu, tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu, kwa sababu heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa.
Na hii ni matanga ya Jirongo. Omanye ngu linda mberi kidogo tu. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.
Sasa mnaongea mambo ya Luhya unity na tayari mnaonyeshana hapa madharau ndogo ndogo. When will you unite? When will you unite?
They argued that a united Luhya voting bloc will strengthen the region's bargaining power nationally, allowing it to influence the choice of the next president or secure a decisive leadership position in government.
Jamii ya Waluhya, tafadhali usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya.
Kama sisi ni shida, mimi niko tayari kutoka kwa chama cha ODM. Nataka niseme wazi hapa, tuungane pamoja, because I know Bwana Orengo anasema sitoki ODM. Because I know if we come together, we are a sleeping giant in this country.
Na mimi naungana na wale ambao wanasema kama viongozi wa Western, shikaneni, ketini, muongee, mujadili. Nyinyi ni Wakenya kama wale wengine.
Mkishajadili mtaongea na wengine kutoka sehemu mbalimbali na mujue barabara ya nchi yetu mwataka iende vipi.
As the 2027 race slowly takes shape, Jirongo's burial has now thrust Western Kenya back into a national political conversation, renewing the long-standing question of whether the Luhya community can finally translate its numbers into a unified political power. Mike Kagwango, TV47, Kakamega County.
All protocol observed.